Dozen Selection.
Gari tayari, gari na plate number kwa maana ishasajiliwa. Sio, unanielewa?
Na ijulikane imesajiliwa jina la nani.
Jina la nani? Ushaelewa? Mimi nampigia baba, umeona mazingira tayari, gari imeshakuja na gari imeshasajiliwa.
Ndio.
Kwa mazingira hapa chini nikwambia tu, wacha niache niangalie shughuli zangu, lakini wewe umeniambia tukae tuzungumze, nikamwambia acha. Wewe sikujua. Anaweza kasajili kwa hasira, lakini tutatafuta kuweka mwafaka, tukamalizana na mambo, hamna shida.
Kwa hiyo baba kauli ambayo ameizungumza Wasowiso, ukamsikiliza vizuri kwamba ni uongo mtupu ambao Wasowiso ameuzungumza.
Yaani iko ndio kilichoniuzi kwa sababu siku zote watu wanavyoongea naye huwa ananiambia mimi mazingira yako mazuri kabisa, lakini leo anachoniambia kwamba hicho anachoongea Meja ni uongo, sijui anamchafulia, haipendezi. Atakiwa wazi kama ni tatizo, kama hawezi kuongea basi angesema bwana, mimi siwezi kuliongelea hili jambo, lakini kama angekuwa anaweza kuliongea basi angeweka wazi, kwa sababu Meja ndio anajua changamoto alizokuwa anakutana nazo na Waso. Waso mwenyewe anajua, Jimmy alikuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo katika hili hapa angekuwa mwazi, hawezi, basi angesema bwana, mimi siwezi kuzungumza. Unaona?
Okay.
Lakini hiki kinachokiingiza kinapeleka mambo tofauti, kwa sababu mimi najisikia vibaya. Kuna mengi sana napokuambia kwamba anachosema nimeelezana naye, hiyo pesa Meja anasema hajui, ni sahihi kusema hajui, kwa sababu hizo pesa za kutakiwa kurudishiwa mpaka leo nimemwambia tukae chini tupige hesabu ili waangalie kiasi gani kimetumika, kiasi gani kipo. Mpaka leo amekataa. Umeelewa?
Ndio.
Mwisho wa siku ananipigia simu ananiambia bwana baba, hapa nimepiga hesabu pesa ilipatikana milioni 4,500,000. Itapatikana ilibidi katika milioni 9 ipatikana milioni 5,500,000 kwenye mgawanyo wa milioni 11 iliyobakia, yani kwenye milioni 18 imefanyika matumizi imebakia milioni 11. Kwa milioni 11 ukigawanya mara mbili inapatikana milioni 5,500,000. Kuna pesa sijui alifanyia gharama sijui ya meno sijui gharama sijui ya nini sijui, akataka tena milioni 1. Akasema ibakia milioni 4,500,000. Umeona?
Ile ya meno ile.
Baada ya kukata tena milioni 4,500,000, ndio mimi kwa kawaida tunachokijua pesa ikataliwi.
Na kuna pesa ambayo nilikuwaga nakatwa kwenye kazi.
Tano tukae chini tupige hesabu. Hamna kukata pesa. Meja mwenyewe anasema sitaki kuchukua hiyo hela shilingi 10. Hivi ninavyokuambia pesa mpaka leo hajaipokea.
Okay baba. Kwa hiyo
Umeelewa? Meja hajakutana na mimi, Meka akamtuma mtu na pikipiki kuniletea hiyo pesa. Mpaka leo hatujakaa kufanya hesabu. Utaratibu kweli ambao watu mnashare mnafanya hivyo. Lakini mimi nimeona sitaki matatizo.
hapana.
Meja, ni kazi yako, tulia chini, fanya kazi zako. Kama hii pesa hutaki basi haina shida. Lakini sitaki maneno mengine yote tuendelee.
Okay.
Sasa leo watu wakiwa wanazungumza hivyo, mimi ananitia uchungu. Najisikia vibaya sana watu. Yaani nafikisha ujumbe kwa watu na nitampigia.
Okay. Kwa hiyo baba, hiyo milioni 5,500,000 sijui milioni 4,500,000 walishakuletea wewe ambao Meja kaikataa au wanawe wao bado?
Hiyo milioni 4 na ndio maana Meja amesema hapa hajui hiyo pesa kwa sababu mpaka leo Meja hajapokea hiyo pesa. Mimi ninayo mimi. Hela ikataliwa zote dadida.
Okay. Sawa sawa.
Umeelewa?
Okay, nimekuelewa. Okay, moja kwa moja
Alafu asema Meka anasema kwamba mkataba umeisha. Hebu muulize kama labda ajui, amuulize Meka lini waliwahi kuingia mkataba tangu wameanza hiyo kazi yao. Sasa siongee vitu vya uongo uongo, atamharibia jina, ataonekana labda Meja mkorofi, hata mtu mwingine atashindwa kuja kufanya naye kazi.
kabisa kabisa.
Yeah, kweli.
Yeah, yani hilo ndio liko langu tu.
Okay, asante sana, tunakushukuru. Jamani, ni babake Meja Kunta huyu ambaye mara nyingi alikuwa akiwasiliana na kina Wasowiso kwa ajili ya kazi zao, na yeye ndio walokuja kumwambia kuhusiana na swala la mkataba wa kununua gari, umenielewa?
Ndio.
Na wakaambia kwamba kuna asilimia ambayo kuna milioni 9 na milioni 9, umenielewa, ambayo huyu anunue gari.
Ndio. Na milioni 9 nyingine.
Lakini cha kushangaza hiyo hela imekatwa katwa mpaka sasa hivi imebakia na milioni 4 na laki
Ibaki milioni 4.
Milioni 4.
tano baada ya kusema kuna Meja, kuna vitu kafanya, kuna vitu anataka, kuna vitu anafanya nini.
Wamekata milioni 1 kwa sababu ya meno ile.
Meno.
Kwa hiyo hapo alipo sasa milioni 4,500,000 ambayo baba yake anayo, ambayo Meja kaikataa kwenda kuipokea kwa babake kwa sababu hajaelewa.
Alitumwa mtu na bodaboda.
Lakini pia kingine, ina maana gari ilitumwa muda mrefu,
Ilitumwa muda mrefu.
Ndio.
gari iko Tanzania, gari iko Dar,
Muda mrefu kitambo.
Muda mrefu tu.
umeona eh?
Alafu hapo hapo Meja anasema katika kila kazi ambayo alikwenda kufanya kuna asilimia ilikuwa anakatwa.
Yaani ilikuwaje kipindi wao wananiambia gari inakuja nakuja. Nikawa naenda kwenye show sometime, naenda kwenye show nafanya show 1,500,000 nachukua laki. Lakini nilikuwa naacha kwa nini? Kwa sababu niliambiwa gari inapofika, si nilikuwa kwenye zile ambazo najezia ambazo ananijezia Meka kule kwenye ile tano ndo nakatwa nilipe. Nikawa nakatwa tu kila siku, nikamwambia Waso, Waso, mimi ni kila siku nakatwa. Naenda kwenye kazi nakatwa. Je, nitakatwa mpaka lini? Alafu sijui nadaiwa shilingi ngapi na mje kukaa chini kuniambia nadaiwa shilingi ngapi. Tukae chini tukae mpaka leo waulize
Kwa hiyo show ya milioni moja na laki tano wewe
Anakupa laki
kama walikaa na mimi
unaondoka.
Anatoka na
moja.
chini.
lake. Si anajua labda M inapita labda kule kwenye gari yangu.
Inapita kule kwenye makato ya gari.
Na ndo aliniambia hivyo, lakini muulize huyo Waso mpaka leo kama tumekaa chini sisi.
Na alikuwa ambiwi bei ya gari.
Wakaniambia tulikuwa tunakukata, tumekukata kiasi kadhaa na katika ile deni lako umelipia kiasi kadhaa. Waseme hapa kama alishakuniambia.
Na kwa haraka haraka ushakatwa kama show ngapi?
Show 10 zinafika.
Itakuwa na kupita.
Tumefanya show nyingi.
Wamefanya show nyingi.
Mpita nyingi.
Na isitoshe katika milioni 1,500,000 huyo aondoke na 100,000.
Wewe piga hesabu
Jamani.
piga hesabu kuanzia mwezi wa ngapi? Kwa sababu nakumbuka tumeagiza gari mwezi wa 10 sijui. Piga hesabu kuanzia mwezi wa 10 mpaka gari imeingia Dar.
Toka mwezi wa 10 anakatwa tu. Show ya milioni 1,500,000 anapewa 100,000.
Wasowiso. 100,000.
Milioni 2 anapewa 100,000.
Tena mwenyewe
Anaambiwa kwamba hii ni gari inakuja. Na isitoshe roho inakuumaje pale unapoiona kweli gari yako imefika iko Bongo.
inakuja. Iko Bongo.
Alafu gari wanatembelea watu wengine na plate number ameweka.
Wengine.
Plate number wameenda kusajili TRA kwa jina la nani?
Eti.
Alafu nimeona DV ile. Ni DV, namba mpya.
Mpya, namba mpya.
Hiyo gari mmeiona?
Maanake ishasajiliwa.
Imepostiwa na kuonyesha sasa hivi Dida.
Ni dude 250 BMW.
BMW?
BM.
250.
Mimi ningeenda kupiga msamba kwa Wasowiso.
Maana alafu ukiangalia ile plate ile usajili wake ile gari imefanyika muda muda.
Kodi kwake. Ndio.
Yaani kama mwezi wa 12 wa kwanza fulani hivi.
Inauma bwana. Kiukweli inauma.
Inaumiza bwana.